Haidary Mchanjo. Kwanza sina mengi sana ila kwamba mimi mwaka huu nataka niufunge vizuri. Kwamba mwaka huu hamna mechi hata moja nilopoteza hapa Tanzania. Nadhani wafans wangu wananifahamu kwa wingi sana. Na nilikaa kidogo chimbo, mashabiki zangu msiwe na wasi, niko fiti tena zaidi ya jana, na tukutane kwenye hiyo tarehe 26 usiku wa discipline. Mimi naweza kusema discipline, discipline, discipline inabidi iendelee. Mashabiki zangu msikose tarehe 26 usiku wa mabingwa ndani ya Arusha. Hapo kati hapo Chuga hapo, au sio? Naenda kumfundisha discipline mtoto mdogo Yohana Mchanja. Yohana ni dogo janja. Ila kaa utambue kwamba mvua inayokuja, pupu unayekuja, timu Blue Fire Nyuki, Mchanjo hapa OG nakuja kwa wingi sana. Kwa hiyo mashabiki zangu nikipenda muhudhurie kwa wingi sana mje kuangalia pale ninavyompa ule mtoto Yohana Mchanja. Nadhani kuna zawadi nimemwandalia ila kwa leo siwezi kuitaja, ila sikio nitaifanyia kama surprise. Ila kwamba hawezi kutoboa, yani akifika raundi ya 7 ya 6 da, yani kwamba aende kuchinja hata mbuzi kwa wafanya sherehe kubwa sana huko Tanga. Tanga na wataniwia lazi, ila kwamba niko fiti, nime training fresh chini ya usimamizi wangu kocha Mazimbo, ikuwepo na support zangu ambaye tupo hapa. Niko fiti, niko vizuri. Hii wasikose. Yani wasikose timu Mchanjo wanavyoingia tarehe 26 kwenye usiku wa mabingwa. Mashabiki zangu wasikose, wa Tanzania na vitu vipya. Yani na vitu vipya from, naweza kusema from Johannesburg. Sababu game ya mwisho nilienda kupigana Johannesburg. Sasa vitu vya Johannesburg ndio navileta hapa Tanzania kwa Tanzania pale Arusha. Oa wanachuga wote, oa Chuga hapo, Chuga Arusha hapo. Kwa wingi sana, yani kwa wingi, yani timu Mchanjo yani Mchanjo OG, yani nakuja nikopo na wanangu wote yani. Kwa hiyo yani kwamba ni Yohana kayakanyaga, yani kwa ufupi kaingia chuo cha watoto. Bwana Yohana Mchanja, discipline, discipline, discipline isubirie mdogo wangu. Sababu mwaka huu mimi sina kupoteza mpaka sasa hivi nikiangalia time, dakika, siku naona inachelewa. Bwana mashabiki zangu, wewe njoni muone ninavyompa mtoto chai wewe na Mchanja. Tampa chai na chapati na mandazi, uende kwao kabisa, aende kunywa. Bwana sina mengi sana.